Jasho langu, riziki yangu.
Unanyoa na ngapi mtu style hivi?
Kama ni Jordan ni 70 bob. Ikikuja kama ni mambo na style kidogo, mambo na box kidogo, hiyo ni 80 bob.
Leo niko Machegani. Nimekuja kuzungumza na Steve Mugambi ambaye ni kinyozi kuhusu kazi yake ya kuwanyoa watu.
Lakini si unaweza nipunguzia tu pia nione kama naweza kufika.
Kwa sasa naona namshughulikia mteja, ila nitapiga gumzo naye tu. Vipi Steve?
Poa sana.
Hebu kwanza tueleze kinyozi yako inaitwa vipi, alafu huduma gani ambazo unazitoa katika kinyozi yako?
Okay, mwanzo kinyozi yetu yangu inaitwa Trimstar Kinyozi ambayo iko side za Kangemi, na huduma ambazo huwa tunapeana ni kama vile huduma ya Jordan ambayo ni ile ya kunyoa yote, alafu kuna Style Shave ambayo maybe mtu anataka kutengenezwa na madoido kidogo hapa na pale, alafu kuna hii box fade, pia ndevu tunachonga vizuri, pia huduma ya kupaka dye.
Hii kazi yako ya kunyoa watu ulianza lini na ulianza vipi?
Okay, hii kazi nimeifanya kwa muda ambao kwa sasa ni karibu miaka 7 8 hivi.
Miaka 7 ya kunyoa tu watu kwa miaka 7 yote.
Miaka 7 8 hiyo, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ni passion ambayo mtu unajua unafanya kitu ambayo wewe mwenyewe unapenda.
Kweli, ni kazi ambayo ulijifunza tu ama ni kazi ambayo ulisomea?
Okay, kusema ukweli hii kazi sijasomea, ni kazi ambayo nimejifunza tu, na mimi nilijifunza kutoka kwa mtu na nika gain experience, na mimi nikaamua kufungua kinyozi ambao sasa at least nasema inanipa mapato kidogo kidogo.
Kwa faida ya msikilizaji, kuna aina mbalimbali za nywele. Mfano, kuna nywele za kichwa, ndevu, malaika, nywele za kwapa na kuna mafuzi, nywele zinazoota kinenani, yaani sehemu za siri. Wewe una deal na nywele gani sana?
Okay, kwa hakika huku najua ni kijijini kidogo. So watu wamezoea tu ni nywele za kichwa na ndevu peke yake tunanyoa, lakini hizo zingine kwa hakika ukaambia mtu maybe akasema kitu kama hiyo, huku watu wanaweza shangaa.
Naona kuna vinyozi ambao vinanyoa watu sehemu mbalimbali tu yani. Kwa wewe unafungua kazi saa ngapi sasa?
Tunafungua masaa ya saa 2, saa 1:30, saa 2.
Na unafunga saa ngapi?
Masaa ya kufunga pia ni saa 4, saa 4:30 hapo.
Wateja wako sasa ni akina nani ambao unawanyoa hapa kwenye kinyozi yako?
Kuna wanawake, wanaume na watoto pia, kwa sababu siku hizi wanawake wengi nao wameacha kusuka nywele zao, huwa wanakuja wananyolewa.
Umesema kwa kuna wanawake ambao siku hizi wanakuja mnawanyoa. Je, ni changamoto gani ambazo mnapitia ama mnakabiliwa nayo wakati ambapo mnawanyoa wanawake?
Changamoto ni mingi. Kwanza sisi kama vijana wanaona kuwa ni kijana nao wanatakanga maybe uko na mnyoa free, ukianza kuwa na uhusiano na makastoma hapa na pale sio mzuri, hiyo inaharibu biashara.
Ni staili gani ambazo watu huwa wakikuja kwenye kinyozi yako wananyoa sana?
Okay, kwa hakika makastoma wengi ambao tuko nao ni wanaume, na hao wanaume wengi hupenda kunyoa Jordan ambao ni ya kutoa kipara kabisa.
Kipara kabisa.
Nywele inakuwa smart kabisa, unaweza ona kama huyo customer hapa vile ametengenezwa vizuri, kichwa kinamulika ni kama mabati.
Naona kichwa kichwa kinamulika kabisa. Unatengeneza pesa ngapi kwa siku na kwa mwezi labda pesa ngapi?
Kwa siku unaweza unda kati ya shilingi 700 na 1000, lakini kama weekend sana sana ndio watu wanapenda kunyolewa, hii inakuwa kama 1000 na shilingi 2000.
Jina langu ni Silas Kemboi, nafungia hapo makala ya Jasho Langu.
Hata thermos, chemsha maji moto iko kidogo, hata kama masaji kidogo ukitaka.
Jasho langu, riziki yangu.